Watumishi wa Mungu katika ngazi ya uchungaji katika kanisa la Tanzania Missionary Church. Tanzania Missionary Church sio tu kwamba inafanya kazi ya Mungu kwa njia ya kuwaweka watumishi wa Mungu katika kazi ya Mungu, lakini vile vile ina chuo ambacho inawatrain. Moja ya mambo ambayo kanisa la Kristo linapaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba linapata watumishi wa Mungu waliopikwa vizuri, ambao wanaweza kuwakilisha maandiko matakatifu na sio mambo ya kuiga au mambo ya kufikirika. Waliowekea mikono leo ni wanaume 12 na wanawake 2, jumla ni 14. Wote wanatumwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipeleka Injili ya Yesu Kristo kutimiza malengo na matakwa ya Yesu Kristo mwenye kanisa. Pili, wanatumwa kwa mfano na kioo cha jamii, ili watu wanapowaona wanajifunza kwamba aha, kumbe mtumishi wa Mungu anaishi hivi na sio vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunajiandaa kuwasaidia hawa wanaotumwa sasa, maana watapita katika ngazi ya ushemasi, kisha wataingizwa kwenye uchungaji na baadaye wanaweza kuwa viongozi katika ngazi ya uaskofu baadaye. Lakini kwa sasa hivi ni wanakuwa mashemasi. Na mashemasi katika maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba anapaswa kuwa mtu wa namna gani. Baada ya hapo anakuwa amejaribiwa ili aweze kupewa daraja la pili na la tatu na kadhalika.
We believe that the church is the answer for every culture and society. Jesus is the Prince of Peace. And so wherever Jesus goes and wherever his kingdom reigns, peace reigns in the hearts of men and women. And so it's absolutely crucial for us to be a part of his mission to bring Jesus, the Prince of Peace, not just to Tanzania, but to the whole world. There were 14 people who were ordained as deacons today. They will be servants in the Lord's church. We have an outstanding leader on the ground here in Bishop Bella. I have benefited greatly from the freedom of worship in Tanzania.
Matarajio yangu ni kutimiza utume mkuu wa Yesu Kristo kama alivyosema katika Marko sura ile ya 15, 16, 15. Nasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watanyosha mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya, watasema kwa lugha mpya, wakifanya kazi njema ya utume mkuu. Kwa hiyo jukumu langu baada ya kutiwa mafuta na kiu kubwa ya kuieneza Injili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara na visiwani na Afrika kwa ujumla na ulimwengu wote, ili waisikie habari za mwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Jukumu kama mama katika kanisa na katika serikali, nimependa hasa kufundisha haki itendeke kupitia neno la Mungu, lakini pia na hata katika serikali na kwa dunia nzima kwa ujumla.
Ninalo jukumu la kuhakikisha ya kwamba jamii ya Tanzania na ulimwenguni mote tunaendeleza amani na umoja na ushikamano. Jukumu langu jingine katika ukweli wa neno la Mungu ni kuambia watu watimize agizo la Mungu.
Jukumu ambalo nimepewa leo ni kuendelea kuhubiri habari njema za Yesu Kristo katika jamii, lakini pia kuna jukumu jingine la kufundisha watu hasa mambo ya ujasiriamali. Jamii yetu mara nyingi watu wanabweteka kutegemea tu kama ni mchungaji ni sadaka, kumbe kuna fursa ya kufundisha mtu mambo ya kilimo na ufugaji wa kisasa.